Bwana, chemchemu ya maarifa kama ambavyo nilikufahamisha mapema pale Swahiba, kati tunaianza show yetu hii Darajani, show bora kabisa.
Mm.
Nilisema Japani wana utamaduni uliogeuka, yaani kwao Japani sikukuu ya Valentine wanawake ndo wanawapa zawadi wanaume.
Mm. Mhm.
Bwana, tunafahamu sikukuu ya Valentines au Valentine's Day ni moja ya sikukuu ambazo zinatambulika zaidi duniani kama alama ya mapenzi eh?
Mm. Mm. Mm.
Yes, na katika nchi nyingi imezoeleka sisi wanaume ndio tunawapa wanawake zawadi, maua, wakati mwingine chocolate, vitu fulani fulani, sijui vigauni,
Mm. Ehe. Mm. Eh. Amazing. Eh.
night dress, sijui nini nini hizo.
Ah? Ehe.
Hata sisi tunatoa vitu vingi, saa,
Sasa wewe Sami ananisaidia nini?
socks,
Mbona vitu vyenu? Oh, kunipa mimi leso.
t-shirt. Mbona unashangaa?
Mimi nakupa mtaji unaniletea leso kweli?
Mtaji?
Darajani.
Sasa bwana, Japani ni tofauti kabisa.
Eh.
Mwanamke ndo anaanza kutoa zawadi kwa mwanaume, na hii haikuja kwa bahati mbaya.
Mm. Mm.
Yani ni matokeo yenye kubeba historia, biashara, mila na mabadiliko ya kizazi hadi kizazi. Sasa tutaangalia kwa undani kuhusiana na hii asili, lakini pia tutaona changamoto zake. Bwana, Valentine's haikuwa sehemu ya utamaduni wa Japani, ila yenyewe iliingia baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Yes, wakati Japani ilipokuwa inafunguka zaidi kwa ushawishi magharibi kule miaka ya 1950 mpaka 1960.
Okay. Eh. Mm.
Sasa kampuni mbalimbali za chocolate kama Morozoff zikaanza kampeni ya matangazo ya kuwahamasisha wanawake kuwanunulia chocolate wanaume kama ishara ya mapenzi.
Mm.
Watu kutoka kupambana kule na nini.
Mm.
Nampelekea mumunye.
Baadaye kampuni kama Meiji na Lotte zikaendeleza hiyo kampeni kwa nguvu zaidi, matangazo, mabango, vipindi kwenye runinga, kwamba mwanamke akimpa mwanaume chocolate anaonyesha hisia zake. Ile ikawa ni mbinu ya kuongeza mauzo.
Mauzo akaongezeka.
Hizi kampuni nazo kwa na akili ya tumia fursa.
Tumia fursa.
Kwa hiyo polepole ikawa ni sehemu ya kawaida ya maisha wa Japani.
Mm.
Kwa hiyo mambo yakaanza kwenda hivyo. Kwa hiyo Japani bwana, siku ya Valentine's, chocolate kwao sio zawadi tu, ni aina fulani ya mfumo wa mawasiliano, na kuna chocolate ambazo wanazitoa zinaeleza uhusiano baina ya mtu na mtu. Kuna chocolate zinaitwa giri choco.
Mm.
Hii unaweza kama labda ofisini hapa kuna wafanyakazi ni wenza, mnawapa, meneja anakuja, kamata wewe na wewe kama ni wenza mnapewa.
Mm. Ah, okay. Ah. Okay.
Vipi?
Kuna watu wangelazimisha mahusiano kwa nguvu.
Oh, umesikia sasa. Mm.
Chukua anachowaza. Umeona? Lakini pia watu wanaoshirikiana kila siku, wanaoshirikiana nao unaweza ukapewa pia as motisha.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa upande huu inakuwa haina maana mapenzi, lakini ni njia ya kudumisha ile mahusiano mazuri.
Mazuri, okay.
Yes, kwa hiyo ni utamaduni wa Kijapani ambao unathamini ile heshima na mahusiano ya kijamii, sawa eh? Alafu kuna Honmei Choco.
Mm.
Hii chocolate ni ya mapenzi ya dhati, mapenzi ya dhati.
Okay.
Chocolate ina hisia iliyobeba uzito, hutolewa kwa mpenzi au mtu unayempenda kwa siri.
Mm.
Yaani ile kama hata hujaongea ukaja hapa ukampa mtu pap,
Anaelewa.
huyu ananipenda kwa siri. Inafaa sana domo zege ile.
Umenielewa sasa eh?
Darajani.
Kama wewe huwezi kuongea, ukinunua hiyo chocolate
Eh. Eh. Anaelewa.
anaelewa unampenda kwa siri.
Eh.
Na hii mara nyingi unakuwa mtu anaiandaa nyumbani.
Ah.
Anaiandaa kuja nayo pale.
Ili kuonyesha juhudi zake.
Kwa hiyo maanake huyu alikuwa hajaeleza hisia moja kwa moja, lakini ile chocolate ile ni I love you.
Inaongea.
I love you bila maneno.
Mm.
Nachoka mimi.
Hiyo on my chocolate.
Kwa mwanamke ndo anapeleka sasa.
On my chocolate.
Ni ngumu kueleza.
Alafu kuna ile chocolate ya marafiki inaitwa Tomo chocolate.
Mm.
Hiyo unampelekea rafiki yako tu.
Ah, fresh.
Yes. Unaweza kawa ni msichana ukapewa, ndio unashangaa hapo. Mwamba sabuni katoka na Onei kampa mwingine. Alafu unapewa tomo choko. Vipi? Unajua, wewe unapenda fulani. Umeona eh?
Bila shaka.
Kwa hiyo mfumo huu upo katika hatua mbili sasa.
Okay.
Valentine's tarehe 14 Februari. Ikifika tarehe 14 Machi wanaume nao wanarudisha kwa utaratibu ambao wamejiwekea wao kule. Sasa wafanyabiashara wakaanzisha tena wapate mauzo.
Yaani hapa ni kutengeneza fursa.
Tena ukuta wafanyabiashara wa Kichaga. Ndio kabisa msee.
Msee njoo.
Wenyewe wakaja na kitu kinaitwa Sanbei Gaeshi. Unarudisha mara tatu. Yaani mwanaume unatakiwa kutoa zawadi yenye thamani kubwa zaidi kuliko uliopokea.
Hapo penyewe.
Hatari. Kwa hiyo wanaume tunapata mzigo wa kurudisha zawadi. Kwa hiyo baadhi ya kampuni pia kule kule Japan zikabadilisha utamaduni, yani kwamba isiwe swala la lazima, iwe swala la hiari. Umeona eh? Yes. Lakini kwa sasa hivi mambo ya utandawazi kuna vitu vimepungua pungua, yani kwamba watu siku hizi wanapiga picha tu, teknolojia kama ni zawadi. Yes. Ya bunifu wa chocolate za nyumbani na vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo Japani iko tofauti kidogo na nchi nyingi. Kwao Valentine's si jukumu la mwanaume. Yes, lakini wanawake ndio wanaanza. Lakini siku ya kurudisha pia mzee baba inabidi ujipange. Jipange.
Mara tatu.
Yes, mara tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hakuna uwiano eh? Yes, hakuna uwiano. Kwa hiyo ukitafsiri kwa mapana hii, Japani hii ni biashara, mila, mahusiano na mabadiliko ya kizazi.